Tare. Dakoko tare. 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 Tare. Dakoko tare.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Najua lengo lenu si baya, ni zuri tu. Nafahamu lengo lenu ni kutuamsha sisi Waislamu wenzenu tuweze kula daku. Lakini mnakosea kwenye upigaji wa hizo dufu zenu. Hilo mnaolipiga hapo nyinyi si dufu bali ni ngoma. Tena ngoma zenyewe ni ngoma hizi za kisasa. Na hata nyimbo zenu mnazoimba hapo ni nyimbo za kidunia kabisa. Na tena inapaswa ifike wakati mupige dufu la kumswalia Bwana Mtume. Tumeelewana eh? Tumeelewana?
Samani shehe, nikuvulie miwani nikuone vizuri. Wewe unajikuta nani? Unajikuta Osama bin Laden na hiyo midevu yako uliyofuga? Unajikuta Sheikh Kishki? Kwa sababu gani? Unajua sisi usituone mafala tuliacha usingizi wetu nyumbani tukaja hapa kuamsha nyinyi mle daku. Alafu hela zenyewe mnazotupa sio kama ni hela nyingi. Hivi shilingi 200 200 tu. Tisema tunawastai kwa sababu sisi ni vijana wa Kiislamu na tunahitaji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu mwezi ni kufanya nini?
Wakuchuma.
Mwezi wa kufanya nini?
Wakuchuma.
Kwa hiyo msituone sisi tunajishaua au tunajishobokesha tunavyokuja kwenye majumba yenu kuamsha mle daku. Kwanza wewe shehe unatakaje?
Mimi nachotaka mimi mbadilike. Mpige dufu la kumswalia Mtume. Msipige fujo ama kupiga mangoma yenu ajabu ajabu. Tumeelewana?
Machizibori.
Yes.
Machizibori.
Yes.
Tumpe chai.
Na nini wewe?
Tumbo inaniuma.
Tumbo?
Vidonda vya tumbo vinasumbua.
Hivyo vidonda vya tumbo vimekuanza lini?
Vimeanza tu ghafla, lakini mimi kesho sifungi.
Nishakujua wewe. Kila ukifika mwezi wa Ramadhani unaleta visingizio kibao. Sasa saa 9 alfajiri ikifika na kuamsha ule daku.
Wewe bwana mnisikilize, mimi tumbo linaniuma, mimi kesho sifungi.
Hapa nyoka lambi unga. Sikupi chai wala chakula, na kesho utafunga.
Kweli yako nimeshajua, unataka nipunguze unene, nimeshajua.
Naijua hiyo, na utafunga, sikupi chochote.
Ya Almudathir, tazama dhambi inavyokutesa, tazama dhambi inavyokuangamiza, wala hukujali kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam inawangoja wabaya. Litwaghina maaba, kwa walio hasi humo ndimo makazi yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Basi anayetenda chembe ya wema ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na anayetenda chembe ya uovu ataiona. Hakika wewe ni mtenda dhambi Mudathiri. Tubu Mudathiri, umetenda dhambi. Tubu Mudathiri, umetenda dhambi. Tubu Mudathiri, umetenda dhambi. Tubu Mudathiri, umetenda dhambi.
Mama Muze. Mimi nikie mchele wa bukubia.
Unataka chakula? Mimi nikajua umekuja kunisalimia maana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe ni Muislamu umefunga.
Wewe na kuhusu nini mimi kufunga? Kama ungekuwa unajua mwezi wa Ramadhani wewe ungefunga kwa ofisi yako. Mimi nikie mchele nile.
Isitoshe, mtaa mzima huu wanajua wewe ni mtoto wa shehe na umefunga.
Wewe na kuhusu nini? Mimi simekuja zangu kazi ya saumu tu hapa. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Masuala ya kunania kila mtu anafanya. Usikie, kazi ya saumu ni jambo la kawaida. Tena kuliko kutazalisha. Mke wangu akilijua hili swala utanitambua.
Aka, kwa nini ajue? Sitomwambia mtu yoyote yule, hata huyo mke wako hatojua. Ngoja nikupimie chakula. We, sina muda wa kuchekesha hapa. Umekuja pale umeniitisha chakula. Alafu sasa hivi nakudai hela unaniletea mambo. Sijui nini, unaniletea maneno maneno.
Mimi hela mbona nilikuwa nao hapa mfukoni na shaka tu ghafla mimi sioni dada.
Usinipandishe mashetani. Naomba hela yangu.
Dada yangu sikiza nikwambie, mimi mtoto wa shehe, afu mkumbuke huu mwezi wa Ramadhani tunaibishana dada yangu.
Mtoto wa shehe ndio unaijua sasa hivi. Sasa hivi ndio unajua leo ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe. Nataka hela yangu.
Kwanza basi.
Nitakuitia watu.
Basi.
Watu! Watu!
Nakuomba dada yangu nyamaza. Mke wangu atasikia bwana.
Nataka hela yangu ama uoshe vyombo hivi hapa. Umesikia?
Unanidhalilisha mama.
Nitakudhalilisha wewe, usiete masiara kwenye biashara yangu.
Dada samani, kuna nini?
Umenidhalilisha mashetani. Afadhali umekuja. Huyu mume wako amekuja hapa ofisini kwangu ameitisha chakula. Nimempimia vizuri. Sasa hivi namuomba hela, ananiambia hela hana. Sasa ndio maana umenikuta niko kwenye vurumai naye hapa, nataka aoshe hivi hapa vyombo. Either aoshe vyombo ama anipe hela yangu.
Astafurahi, astafurahi. Mume wangu, hivi una nini we mwanaume? Mbona unapenda sana kunizalilisha? Huoni aibu mume wangu? Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini unapenda kunizalilisha wewe?
Dada, mimi nachotaka ni hela yangu. Ongea na mume wako ama wewe na mume wako muoshe hivi hapa vyombo. Sina masaa kwenye kazi yangu mimi.
Basi dada, nitalipa mimi. Naomba unisamehe bure.
Haraka sana.
Ni siku ya pili leo kwa hospitali ulipata ajali, na mimi sikuweza kuja mapema kwa sababu mwanangu pia Salma haonekani nyumbani. Ni siku ya pili sasa. Pole sana. Ustazi.
Nisamehe, nisamehe shehe wangu. Nisamehe. Nisamehe shehe wangu.
Ustazi, taratibu.
Nimekosea sana. Napitia maumivu makali sana ustazi wangu.
Dua ni ibada, shehe wangu.
Shehe nisamehe. Shehe wangu nisamehe. Nimekosea sana.
Utapona tu ustazi wangu, sawa?
Nimekosea sana, nisamehe. Astaghfirullah. Ukinisamehe shehe wangu nitapona. Napitia maumivu makali sana.
Usijali, utakuwa sawa. Pole na utakuwa.
Nisamehe. Astaghfirullah. Napitia maumivu makali sana. Unisamehe. Nisamehe. Nisamehe. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Nisamehe. Nimekukosea nini kwa nitakuwa za binadamu.
Jamani. Ila bwana, kusema kweli bwana, mke wangu tambiza leo. So mchezo. Sema sasa wenzako hizi tambi zako nazitikia kidogo na kwenye viazi. Yaani kidogo na tu. Ila leo mamtu sema chungu cha leo kikali. Sema ule mama tu baleti, oh, anasingizia mimi nimekula wali wake. Natoka zangu misele huko nafika pale eti kanikunja kanzu, kanivuta. Oh, hapa lazima ile utoweza kubukujero. Sasa kamuuliza mama vipi au ana hela kufuturu? Nikaona basi na ndio umenikuta nao kajua kweli, lakini mimi kusema kweli mimi saumu kali. Sasa mke wangu unavyonifanyia hivyo wakati mwenzako mimi naumwa vidonda vya tumbo natoka asubuhi sijala kitu, inakuwa sio kweli mke wangu. Uje?
Maziwa.
Eh?
Maziwa.
Na zitambi za wapi? Mbona kama
Tulia wewe, hapa nyoka lambi unga. Sikupi chochote. Wewe unapenda kujiendekeza wewe. Hapa nyoka lambi unga.
mke wangu mwenzako mimi naumwa vidonda vya tumbo lakini mbona
Eti mke wangu, mara ngapi nakwambia ufunge utaki wewe? Baba bure wewe, kazi kujiendekeza tu. Kwenye futari ndo namba moja, lakini kufunga
ni yako nataka nikonde, mimi nishakushtukia, haki ya Mungu vile mimi nishashtuka.
Naamini wote mmekamilika. Machiziboti.
Yes.
Machiziboti.
Yes.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hivi sasa ni saa 4. Tunatakiwa mpaka itakapofika saa 9 ama saa 10 alfajiri tuwe tumekusanya mzigo wa kutosha. Na narudia tena kuongea kwamba tukisema tutegemee 200 200 zao wanazotupa kwa ajili ya sisi kupiga kula daku, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kutajirika, sawa, lakini lazima tutoke na chochote kitu. Lengo letu litabaki kuwa hili
moja.
Lazima familia zetu ziweze kula futari ya maana, daku ya maana, lakini hata pia mademu zetu waweze kupata maabaya ya kuweza kuswalia Idi ama vijola vizuri vya kwenda kuswalia Idi. Nashukuru sana na vijana waelevu. Macheziboti.
Yes.
Macheziboti.
Yes.
Bismillah and let's go. Amina Rabi Amina, Amina Rabi Amina. Mashehe wa siku hizi wanapenda kula sana, ikifika Ramadhani wao wanafanya lana.
Amina Rabi Amina, Amina Rabi Amina.
Amina, Amina.
Mashehe wa siku hizi
wanapenda kula sana, ikifika Ramadhani wao wanafanya lana. Rabi Amina, Amina Rabi Amina.
Mama akasema mkate 200, chenji inabaki mnirudishie.
Sijakusikia vizuri. Umesema?
Mama akasema mkate 200, chenji inabaki mnirudishie.
Kwa hiyo sisi mamako ameona tunafanya kazi ya ubuyu, faida ni tunda. Hivi kwenye hii 10,000 tukate 200 kweli watu wote waliokuja hapa tunaweza kugawana 200? Lakini pia vile vile sawa tunafanya kazi kwa kupata swahabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunaacha usingizi wetu na muda wetu, tunakuja sisi kuamsha mule daku kwa faida yenu nyinyi, mnatupa 200 kweli?
Kaka, kwani nyinyi hapa mmeitwa?
Kweli hatujaitwa shobo zetu. Lakini pia vile vile nimependa sana